Mkoa wa Kagera umeanza utekelezaji wa maamuzi ya serikali juu ya ubainishaji na uendelezaji wa nyanda za malisho katika eneo la Mwisa tu lililopo katika wilaya za Muleba na Karagwe. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, amesema mpango huo utasaidia kuendeleza vijiji vilivyopo kando na eneo hilo pamoja na kupunguza umasikini kwa wananchi katika ngazi za vijiji na halmashauri husika. Tuungane na Charles Mwebea kwa taarifa zaidi.
Wa Kitanzania walioondoshwa katika misitu ya hifadhi na mapori ya akiba huenda kwa sasa wakapata ahueni kutokana na mpango wa serikali kuwapatia eneo la Mwisa tu kwa ajili ya malisho. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anaelezea mpango huo kuwa utapunguza umasikini mkoani humo.
Mpango huu ni fursa kwa mkoa wa Kagera kujikwamua kiuchumi na kutoa nafasi inayoshika kwa sasa ambayo ni ya tatu toka chini kwa kipato kitaifa. Mpango huu utaondoa ufugaji holela na ukataji wa miti ovyo na kuwezesha uzalishaji mifugo kisasa na kibiashara bila kuharibu mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Kadhalika, uendelezaji wa eneo hilo unatarajiwa kuwa chachu uanzishwaji wa viwanda vidogo na vikubwa vya mazao ya mifugo.
Uendelezaji wa Mwisa tu utawezesha upatikanaji endelevu wa mali ghafi za viwanda vya nyama, maziwa na bidhaa zake, ngozi na bidhaa zake na kadhalika. Pia mpango huu ni utekelezaji wa sera ya serikali ya awamu ya tano ya uwekezaji wa viwanda ili kufikia uchumi wakati ifikapo mwaka 2025.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ameainisha hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa katika utekelezaji wa mpango wa uendelezaji wa eneo hilo lenye ukubwa wa hekta zaidi ya 60,000 na kusisitiza vigezo vitakavyotumika wakati wa ugawaji wa eneo hilo.
Wataomba, alafu kamati sasa itawabaini ni watu gani wanastahili kupewa maeneo hayo, alafu watapangiwa, lakini priority tunaitoa kwa vikundi vya shirika.
Mpango wa uendelezaji wa eneo hilo unaoanzia katika mipaka ya ranchi ya Kagoma kupitia bonde la Ziwa Burigi hadi pori la akiba la Burigi ulianza miaka 1980 ukilenga kuzuia wadudu aina ya ndorobo wanaoshambulia mifugo. Charles Mubea, TBC, Bukoba.